Bwana, sakasaka la mjini hapo nadhani umeliona ndugu yangu.
Ya, ni zito sana.
Mji umesimama, mji umepoa ti,
Umeshituka kweli kweli. Yaani kila ukipita kila kona swala ni hilo linazungumzwa.
ndoa bado mbichi.
Ndoa mbichi ndio kamwe, pia mtoto bado mchanga mwingine yule, kunaingia sakata kubwa kama hili.
Bwana, mimi ili swala nilikuwa sitaki kabisa kulizungumzia, yaani nilikuwa nalikwepa mno, lakini kila ninavyo scroll katika page yangu ya Instagram nakutana na vibweka bwana, alafu mashabiki wangu wananiuliza vipi Planta Media mbona imepoa?
Na mbona kimya? Mbona usemi?
Planta Media tunataka undani wa hili mambo. Watu wangu of course ni wambea, nawajua. Bwana, ni chimbo moja tu kabla tujaendelea mbele, mizuka haijapanda hapa Tanzania na East Africa kwa jumla. Nazungumzia Planta Media peke yake.
Planta Media. Yeah.
Kama hujasubscribe huwezi kuwa mjanja hapa mjini.
Yes.
Basi kitu cha kufanya sasa hivi, wewe chukua simu yako hapa chini ya video hii unayoiangalia, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha gusa kengele pale kwa ajili ya
Kuwa namba moja kupata habari zetu kama Planta Media.
tunapoposti tu midude yetu ya kijanja, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuhabarika hapa mjini bwana. Wewe ndio unabidi uone unawasimulia wenzako, sio kila siku unasikia tu.
Yeah. Yes. Mastori ambayo sasa hivi yana trendi, yani habari ambayo imemake headline kila kona ya Tanzania, Afrika Mashariki, ni kuhusiana na mtoto yule ambaye Hamisa Mobeto inajulikana kwamba amezaa na Diamond Platnumz. Namzungumzia Dylan.
Dylan bwana. Na watu walikuwa wanajiuliza kwa nini mtu kapanda ndege, kakodi ndege na familia nzima, ameenda mpaka South Africa kushirikia sherehe ya Tiffah pamoja na Nillan.
Yeah. Yeah, ndio.
Baada ya hapo tena akapanda ndege, anakumbuka akaenda mpaka Kenya kule, kwa Naseeb Junior kule kwa mtoto wa Tanasha.
Kenya kwenye Nasib Junior. Yeah.
Lakini hapa hapa Bongo kwa nini?
Inakuwaje? Alafu watu unajua watu wa Bongo bwana wanajua sana kupima vitu, kuchunguza. Walikuwa wanaona kabisa mbona mtoto kama Diamond anamtenga tenga? Hamweki sana kwenye, hampi kipaumbele kama ambavyo anampa Tiffah, anampa Nillan, anampa Nasib.
Ya, hata kumposti naona ni mara chache sana.
Mara chache kwa
Lakini za ndani kabisa ambazo zimekufanya sisi leo tukusogezea habari hii.
Yeah.
Mama Dangote bwana, nasikia ndo amekata waya wote. Nasikia alienda kuchungulia bwana kule. Si unajua wakongwe bwana, mtu mzima dawa wanakwambia.
Wakongwe ndio.
Akachungulia akaona mbona kama sura sielewi hivi. Basi alichofanya yeye akaamua nikachungulie kwanza upande wa pili, au sio? Baada ya kuchungulia, na kama unavyojua Mama Dangote ndo kila kitu kwa Diamond, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuchungulia akaona kabisa DNA zetu za upande wa pili zile zikawa zimegoma, zikasema naijua hiyo, naijua hiyo.
Sizo. Na huu sio kwetu. Hiyo sio Ndio.
Shasoma kwamba hiyo sio kabisa yani. Ngoma ikakataa. Basi bi mkubwa bwana anasikia akamtonya tu bwana Nasibu kabisa bwana, ndi tusitishe huduma.
Bwana sie huyo.
Huduma zikawa zipelekwa. Kama unakumbuka ilikuwa ni gharama kubwa kipindi kile, wanafikishana mahakamani si nini, atoe huduma si nini kwa vyombo vya habari mpaka kagarambuka. Bwana mkubwa akaingia jukumu la kuwa anahudumia pesa mingi sana. Lakini nasikia sasa ni zaidi ya mwaka ujue kwamba huduma kule zimekatwa, umeme umekatwa kama TANESCO wanavyotuhujumu sasa hivi.
Yani Diamond hapeleki huduma zozote.
Huduma aina yoyote imesitishwa na za ndani kabisa. Nasikia bwana bi mkubwa ameshadigalambua, amemchana bwana
Nasib.
bwana Mchaga. Nasikia amemchana bwana kwamba nakuletea mzigo wako.
Mchaga. Mchaga yupi sasa?
Muuza simu, muuza iPhone.
Muuza simu, Mchaga muuza simu. Mchaga matelefoni.
Mchaga matelefoni. Nakuletea bwana bi mkubwa kwamba hajali kwamba ndoa bado changa, ndoa bado nini, kwamba nakuchukua mzigo wako nakuletea. Kama ilivyokuwa wameficha ficha kwa Diamond, basi ndivyo ambavyo wanaelekea kulisanua kama ilivyosanuka kwa Monde, basi sasa wataka kulisanua huko huko.
Lakini unajua nini bwana, ukiangalia sura ya Dylan na sura ya Diamond, kama kuna ukakasi fulani hivyo wa kuamini kama hizi damu kweli ndio. Lakini kwa hizi siku mbili tu hivyo kuja kuaminishwa kama mtoto bwana ni mtoto wa Mchaga, unaweza kuona kama kuna ukweli, sababu kama kuna sura inakuja kama vinafanana fulani hivi, au sio?
Yeah.
Na imekuwa ni kitu ambacho kinazua maswali mengi sana kwa watu, imekuwaje mpaka inatokea hii? Na ni story ambazo zina make headline sana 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 sana, na imekuwa ina make headline sana sasa hivi kwamba Diamond na Dylan sio mtu na baba yake. Yani Dylan baba yake mzazi ni Mchaga ambaye wengi tunamjua kama Bilnass. Imekuwa ni story ambazo watu wanazizungumza sana. Ha? Kila mtu anashangaa
Wewe kwa upande wako unaonaje?
Mimi kwa upande wangu tushaaminishwa na Hamisa Mobeto toka mwanzoni kwamba mtoto ni baba yake ni Diamond. Kwa hiyo sisi ndio maana tunashangaa mpaka sasa hivi. Inakuwaje mtoto huyu baba yake siye Diamond? Na kati Diamond Platnumz ndio alikuwa tukiambiwa ndo baba yake. Na kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinapostiwa inaonekana Diamond yuko na mwanae, na ilikuwa inaelezwa kwamba Diamond kimya kimya anamsaidia Dylan, anapeleka matumizi. Sasa taarifa hizi ambazo mtangazaji na muigizaji Mpoki, huyo ndo mtu ambaye amesababisha yote, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ameongea kwamba mtoto yule sio wa Diamond Platnumz.
Ngoja kwanza. Ushasema alikuwa anapeleka kimya kimya. Unajua maana kupeleka kimya kimya? Una uhakika gani? Yeye alikuwa kama apeleki. Tunafichwa fichwa. Unajua mitandao inaficha vitu vingi sana hii mjomba.
Na ndio unajua, na ndio maana zikaitwa taarifa mpenyezo. Kwa sababu sio, unajua fununu, lakini picha zinaonyesha.
Basi hizo ni fununu, hizo ni fununu.
Ukipita Instagram picha zile ambazo zinaonyeshwa unaona.
Ila ukizingatia yani kwa undani zaidi, ila yani mjomba Diamond bwana, yule mtoto alikuwa mpi headline sana.
Hampi.
Sana.
Yani
Kwa hiyo ni kwa upande wangu mimi kama kuna kaukweli fulani hivi 60% hivi.
kama mtoto yule pesa wa Diamond. Alafu
Kwa upande wangu, lakini yani sijakulazimisha uamini, ila kwa upande wangu.
ni mtoto ambaye pia maswali yalikuwa mengi kwa upande gani? Kwa sababu hata alivyozaliwa lakini baada ya kuzaliwa sura yake ilivyokuja kuonekana, watu walimpeleka kwa wazazi wengi sana. Yaani inamaanisha kwamba alifananishwa na watu wengi sana. Wapo ambao walimfananisha na mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Jagwa wa Kenya.
Jagwa huyu huyu. Huyu huyu kipepeo.
Jagwa, wakasema kwamba huu mtoto ni wa Jagwa. Wapo ambao walimsema huu ni wa Diamond. Wapo ambao walimtengenezea mababa wengine kibao wengi sana mjini kwamba huu mtoto, kwa ni mtoto ambaye amepewa mababa wengi sana mpaka ukuaji wake na mpaka sasa hivi kakua, lakini pia bado tunasikia kwamba linakuja kuibuka ila nani ya Bilnass.
Na Bilnass.
Umeona? Japokuwa inaelezwa kwamba Diamond kweli alikuwa na mashaka, na japokuwa kulipita tetesi kwamba DNA ilipimwa na ikaonekana Diamond ni wa kwake, lakini hatuelewi hiyo DNA kweli ilipimwa ama vipi, kwa sababu picha ya mtoto ukiangalia sie, nadhani watu wanamuona Tifa.
Mchaga matelefoni.
Tifa haina kuuliza. Ukiona sura ya Tifa, ukiona sura ya Diamond utasema yeah, ni baba mtoto wake.
Hawa wenyewe, hawa wenyewe.
Ukiona sura ya Naseeb Junior, mtoto ambaye amezaa na Tanasha, ukimuona na Diamond utasema yeah.
Wenyewe.
Ukimwangalia Nillan ambaye amezaa na Zari, ukiangalia kidogo inakuja. Sasa huyu Dylan,
Kwani wewe ukiangalia pale aziji jamani? Pale mbona kama zinakuja?
Unajua
Ila sikia ngwambie, mtoto si lazima afanane kwa baba tu, sawa? Au si lazima achukue pua ya baba au mdomo wa baba au sura. Hapana, kuna vitu vingine baba vya ndani anachukua vya baba, vile kavichukua vya mama tupu. Kwa hiyo yani hii ni science bwana hii.
Hivi kwa mfano, ili mradi ujue kabisa huyu mtoto ni wangu. Kama kwa mfano ni wewe ndio baba, uamini kabisa huyu mtoto ni wangu.
Mimi kama mimi smart kaka.
Yeah. Yeah, unaangalia nini zaidi?
Yani kwa upande wangu najua sisi bado vijana, ushaona?
Yeah.
Hatuna utaalamu sana. Sawa. Ila kwa upande wangu mimi, ushaona, nitaangalia yani baadhi ya sehemu tu za mwili yani, ushaona. Yani mimi naangalia mpaka vidole, unaona vidole? Ushaona? Mimi vidole vyangu navijua, nikiangalia vidole vya mtoto najua kabisa hapa ushaona.
Wanajua, wanakuambia kwamba masuala kama hayo, masuala kama hayo waambie wazee. Yaani wazee, umeona mtoto wako wewe unaweza usiamini mtoto, usiamini kama ni wa kwako, ila akimwangalia kwa umakini zaidi mzee wako, namaanisha baba yako, mama yako, shangazi yako, ama hata babu yako.
Umesikia bwana Ngome?
Sikiliza sasa, sikiliza.
Nakwambia sasa.
Anaweza akagundua kabisa kama huyu mtoto hayupo kwenye damu yetu. Umeona?
Yeah.
Yaani baba yako, mama yako, shangazi yako, babu yako, akimwangalia mtoto wako wewe unaweza usijue ukachukulia akachufuata kwa upande wa kwa mama yake huyu. Lakini sasa akiangalia baba yako au babu yako, Akimwangalia tu akimsoma anaona mbona kenda Wanakuwa na alama zao.
Exactly. Mbona kama sio? Mbona kama tunaibiwa hapa.
Ehe, sasa
Tumepotea. Ila sikia nikwambie sasa. Ushaona? Achilia mbali si baba. Afu yani kwa kawaida baba hajui huu mzigo.
Sikiliza, na ndio maana
Mama, shangazi, bibi.
na bibi na babu pia, na babu wapi wewe wanajua.
Bibi. Babu na baba watoe. Yaani hao hawaelewi. Sasa sikia nikwambie, na ndio maana yule dogo tu alipotoka tu, Mama Dangote akaenda huko.
Nakwambia hivi. Sasa wewe sikiliza.
Alienda Mama Dangote kama unakumbuka. Alipoenda tu yani akatazama tu kabisa, hii imo hii. Ushaona? Alikubali.
Sio.
Alikubali ni wenyewe.
Mwanzoni.
Mwanzoni kabisa alikubali.
Wewe mbona Mama Dangote ndio naelezwa ndio wa kwanza kumkataa kabisa uso mtoto wetu mwanzoni kabisa.
Hapana. Yule Mama Dangote alikubali na ndio maana huduma zikawa zinapelekwa kule japo chini chini. Ila unajua kadri mtoto anavyokuwa, ushaona, baadhi ya vitu vinabadilika. Ushaona eh? Kwa hiyo yani baada ya kubadilika vile ndio kaona mbona mama haelewi shida nini?
Sikiliza. Wewe sikiliza, kwa mfano wewe unamuona ukifanisha mchizi na ule mtoto, kwani wewe unaonaje? Kwa wewe hapo sasa.
Kwa mimi kwa sasa hivi sasa nikiangalia hapa ndo naona tumepotea, tumepoteana yani. Tumepotea.
Umepotea kivipi?
Hamna kitu pale yani, pale hamna kitu.
Ukiangalia
Nikiangalia kwa sasa hivi sasa.
Platinum anakuja hapa.
Bwana, yani da hapana bwana, hapana bwana, hapana. Hapana. Ila ukiangalia huyu mtoto mbona huyu anafanana mama yake jamani.
Anafanana mama. Sasa Nenga kaingiaje?
Sasa si unajua yani unajua
Bilnass. Na kwa nini ilivyoambiwa kwamba mtoto ni wa Bilnass, kwa nini Hamisa alipaniki? Na alikuwa anaenda kucomment kwenye kila page ambayo inaposti kuhusiana na issue hiyo. Kwa nini alipaniki?
hamna, unajua sikia nikwambie. Sasa hivi tuanze kuongelea sasa ule ukweli halisia. Unajua bwana wanataka kumharibia tu Mchaga huyu, Mchaga matelefoni.
Nani Bilnass? Sasa alibiwa vipi Bilnass?
Namzungumzia yeye.
Bilnass kaoa na mke wake.
Anaharibiwa. Sasa unajua ile pale ndoa ndo kwanza changa kule, ushaona? Watu wanatuma viklipu, wanasukana sukana, wanapetiana petiana, ushaona? Sasa kuna watu wakiona vile wanaumia, wanaumia. Hata walioanzisha iko kitu pia wakiangalia vile wanaumia, ushaona?
Hiyo issue kaianzisha Mpoki.
Sasa
Kwa hiyo Mpoki anaumizwa na mapenzi ya Nandy na Bilnass.
mimi sijasema anaumia, ila anasema watu wanaumia. Kwa hiyo utajua hata yeye mwenyewe utakuta anaumia pia, ushaona? Watu wewe fikiria mapenzi kama yale afu hujaoa mpaka leo mtu mzima yule, ushaona? Mtu mzima yule hajaoa mpaka leo akiangalia watoto wadogo wanavyopeteana peteana namna ile, lazima mtu mzima aumie. Kwa hiyo anaanzisha hii propaganda kumchafua Mchaga matelefoni, ushaona?
Kumchafua Bilnass. Lakini ukiangalia
Ila mimi naona hamna uhalisia bwana, ushaona? Mtoto lazima amchanganye kwa mama na kwa baba kidogo. Huwezi jua. Tumeangalia vidole vya nani hivi? Tumeangalia, hatujaangalia, tunaangalia tu yani sura yake. Sura mama yake mtupu huyo.
Mama yake mtupu.
Mama yake mtupu, Bilnass anaingiaje hapa?
Watu wanafanisha mdomo wa Diamond, mbona sie pua ya Diamond, mbona sie macho ya Diamond, mbona sie.
Sio lazima ufanye mdomo wewe Mungu, kuumba si kazi yako. Ushaona? Zile ni propaganda tu kuchafua ndoa ile.
Watu wakaja wakalinganisha tena Bilnass vile, wakamlinganisha kwa mtazama kwa mtoto Nenga huyo.
Hapana bwana, hapana, hapana, hapana. Hapana, hamna nenga pale.
Afu Diamond alikuwa anagaramia.
Lazima agharimie si mwanae.
Bwana, hizo ni habari ambazo zina make headline sana ukipita kwenye Instagram, lakini kwenye platform nyingi Tanzania utakutana na habari hiyo ambayo inamhusu mtoto Dylan, mtoto ambaye wengi tunaamini kwamba ni mtoto ambaye Hamisa amempata na Diamond Platnumz, lakini kumekuja kuibuka sekeseke hili ambalo ni jipya la moto mjini. Inasemekana kama mtoto huyo sio wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Hamisa Mobeto na Bilnass Nenga.
Wewe niamini mimi, aloanzisha ana wivu.
Ana wivu.
Sana sana, ana wivu na ile kale kandoa cha nani? Cha Mchaga Maifu.
Kwa hiyo alikuwa na alikuwa kabla ya Nenga ilikuwa
Labda si unajua Muhaya yule. Na kabla Nenga si alikuwa Muhaya pale, au kumbuki? Tuna link, hiyo vitu vina link hivi. Kabla Nenga alikuwa Muhaya pale. Ushaona? Na aloanzisha propaganda naye ni Muhaya na ana wivu yule. Ushaona? Tusifanyaje, tusiingie huko sana, ila unajua kuumba ni kazi ya Mwenyezi Mungu, Ushaona? Sio lazima awe na mdomo wa Diamond, sio lazima awe nini, hamna bwana. Pia yani unaweza ukachukua. Kwanza mtoto anapata vinasaba vya nani? Vya mama kama uelewe.
Vya mama.
Kisayansi. Nakumbuka leo nimesoma, mwenyewe nimesoma.
Wewe umefuata vinasaba vya mama?
Mimi.
Mimi ninavyojua mara nyingi mtoto wa kiume anafanana baba yake.
Kwani hapana, mtoto atatoka vinasaba vya mama.
Wewe umefuata vinasaba vya mama?
Ndio, kwa sura yangu naionaje? Mama yangu mtupu hii sura.
Mama mtupu yani hapa.
Mama mtupu.
Jasmine.
AKA Smart Kaka ni mama mtupu.
Penzi aka Smart Kaka. Mama mtupu. Au kinaangalia mimi kumwangalia Jasmine yani my mama tunafanana.
Yeah. Yeah. Bwana mfuatiliaji wa Planta Media, unaweza ukaacha komenti yako hapa kwa swala zima ambalo lina make headline kwa sasa hivi kuhusiana na huyu mtoto Dylan, ambaye wengi tuliamini mtoto wa Diamond Platnumz, lakini sakata hili ambalo limekuja kuibuka kwamba mtoto huyo ni wa Bilnass Nenga, mtu ambaye ana ndoa mpya
Changa.
lakini ana mtoto hata miezi mitatu haijafika, linakuja kuibuka sakata hili ya kwamba mtoto Dylan baba yake ni nani?
Hata miezi mitatu haina.
Bilnass. Kwa hiyo acha komenti yako, lakini kila ukiangalia picha ya Dylan na vinavyosemekana unaviamini?
Mimi nahisi unaamini wewe. Yani wewe unaamini moja kwa moja yani.
Hapana, mimi niko katikati.
Upo katikati kivipi?
Mimi niko katikati.
Wewe unaamini moja kwa moja. Yaani mimi sipo huko kabisa yani.
Mimi niko katikati.
Katikati kivipi? Huwezi kuwa neutral mzee.
Yaani unajua nini?
Lazima ukae huku. Kukaa kati pale haiwezekani. Lazima uwe huku.
Mimi niko katikati kwa sababu siwezi kuamini sababu
Unajua hii dunia haina siri. Hii dunia haina siri. Tena hii dunia unajua ngoja unajua Tanzania ni kubwa kuliko dunia.
Sasa haina sisi ndio hizo siri zinafuchuka.
Yaani Tanzania, acha dunia ina siri, Tanzania ina siri. Yaani wangekuwa wana date wale kitambo tungejua tu.
Tanzania ni kubwa kuliko dunia.
Serious. Bilnass na nani? Na Hamisa.
Tanzania ni kubwa kuliko dunia.
Hamna kitu kabisa. Tanzania ni kubwa kuliko dunia.
Kivipi?
Kivipi? Kwa Tanzania yetu jambo tu kidogo tunalikuza, yani linavuka mpaka duniani, linaenda Jupiter huko. Ushaona? Yaani Tanzania ni kubwa kuliko hata dunia yenyewe. Nakwambia.
Mimi naona tuachie mashabiki wa Planta Media wa comment wao.
Au sio? Kweli bwana.
Wa comment wao hapo.
Hapa tutazungumza hatutamaliza.
Hatutamaliza.
Afu usikute mambo mengi hatuyajui yani kiundani zaidi. Ushaona?
Na kwa nini sakasaka hili linatokea kwa sana sana linamkuta Hamisa Mobeto? Kwa nini wakuta wakina Tanasha, wakina Zari, wakina nani? Kwa nini linamkuta Hamisa Mobeto?
Sasa
Hali hili sio jipya. Lilizuka miaka hiyo, watu walisema mtoto wa Jagwa yule bwana. Mwanamuziki yule na mbunge sasa hivi pale Kenya. Kiongozi huyo. Kwa hiyo kwa nini linamkuta Hamisa?
Unajua kwa nini namkuta Hamisa? Kwa sababu Hamisa na familia Chibude unajua avivi avi
Havi hivi. Kwa hiyo inawezekana mtoto ni wa Diamond, lakini kutokana na magomvi yao
na magomvi yao tu wanaanza kuingiza ingiza mambo pale, sijui tafalani tafalani. Maana ukiangalia ni hawa wote yani wote wa ma ex wa nini wa Mondi zamani wote na ile familia vinaiva kidogo yani 70% vinapatana. Ila huyu mchuchu mwingine huyo Hamisa hivi kabisa, na ndio maana wanamzulia vya kumzulia kila kukicha. Ushaona? Hapana.
Afu ana nyota yule dada, japokuwa yote yanatokea
Sio mzuri bwana, sio nyota tu, ni mzuri. Unajua?
ana nyota kali.
Ana nyota kali pia ni mzuri. Yaani mimi nashikilia kwenye uzuri, ni mzuri.
Da.
Unaona muonaje?
Tari mwanangu.
Au si? Tafuta hela mzee.
Noma sana. Mbona mfuatiliaji wa Planta Media, tunaweza kusema kwamba tumeongea mengi sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba acha komenti yako, unalionaje hilo ambalo limekuwa gumzo sasa hivi mjini kuhusiana na Dylan Belnenga, Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto. Acha komenti yako, mimi nijue kwa jina moja tu kama Ngovi TZ, nipo na
Smart Kaka.
Asante. Oh, dakika ngapi tumeongeza?
Bwana.